Sasa kwenye miaka 20, wewe una mission zako na mimi nina mission zangu. Ndani ya miaka 20 tayari ushaniamini.
Sasa sisi wanaume wenye akili kubwa hatuwage wanawake wenye mbishe zao. Wewe hizo mbishe zako tutakuacha na watu wako.
Okay.
Sisi tunataka watu ambao hawana mbishe, wako plain.
Yaani unakuja kwenye mishe yangu.
Mimi nataka mwanamke ambaye yuko plain aje.
Mm.
Umeelewa? Hata kama ana mafolda yawe ni mepesi kuya format ili niweze kutia kwangu.
Okay.
Yeah.
Wana falsafa wa mapenzi.
Oh yeah. Eh bana.
Hamna, sisi ni walimwengu. Unajua sisi ni walimwengu.
Okay.
Sisi tunajua mapenzi tofauti hata na yanapoandikwa kwenye vitabu.
Mhm.
Sisi tuna
Leo tutasoma somo kubwa sana huko ndani.
yeah.
Yeah. Sasa kama hivyo ambavyo umeona bana, kama uko YouTube ndo vitu hivyo unavyoviona humu ndani. Jamaa ameanza na pointi zake mapema sana, ajitambulishe hapo sasa muweze kumtambua.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Papa Mafido Mameni Buga Benga, mlimwengu. Sasa hivi watu wanakuambia ni mlimwengu.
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 Okay.
Usipofunzwa na mamako utafundishwa na walimwengu.
Mm.
Kwa mlimwengu ndo wewe.
Sisi ndo walimwengu.
Okay.
Unajua walimwengu watu hawajui hii ni jamii, kama unavyoona jamii fulani.
Eh.
Kwa sababu hii ni jamii ya watu ambao tunatumia akili sana. Yaani hata tatizo likitokea sisi tunatumia akili sana kulitatua ile tatizo hata kama ni kubwa.
Mm.
Ndio maana mimi nikiwakuta watu wanagombana ni rahisi kuwasuluhisha. Sitaki kujua mwenye kosa aliyekosewa, ila hawafai kugombana. Lakini mtu wa kawaida hawezi, inabidi angalie mwenye kosa ni nani.
Mm.
Sisi hatupo hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya, ulimwengu.
Okay. PAPAA MAFIDO.
Yeah.
Mlimwengu.
Kwa nini PAPAA MAFIDO?
Mlimwengu. PAPAA MAFIDO.
Mm.
PAPAA MAFIDO kwanza, maana ya PAPAA MAFIDO kwanza, Papa ni baba.
Mm.
Mafido ni mshikaji, msela, mshikaji fulani. Yaani unajua mshikaji fulani hivi yupo yupo tu.
Mm.
Wa vibe nini? Yeah.
Ana mambo mengi.
Ana ko ni babu wa vibe fulani, PAPAA MAFIDO.
That's good, I say.
Yeah.
Kwa vile original yako ni wapi?
Original. Ah, mama.
Bwana nini tuambie?
I say tena mimi natokea huko.
Sisi tunataka kujua hapa. Wapi?
Huko umeshawahi kusikiaga huko kuna sehemu panaitwa Mangola.
Mangola.
Mangola, unapita Mangola unakuja Arusha ndo nyumbani kwetu. Mimi ni Maasai.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, that's right.
Masai.
Karibu sana ndani ya Love Cruise.
Ai.
Yeah, nimeenjoy.
I say. Sasa mimi natamani kujua kwa upande wako wewe. Ukimuona mwanamke unaona nini?
Nikimuona mwanamke cha kwanza, nikimuona mwanamke kwa sasa hivi, nikimuona mwanamke namuona kwa njia, kwa aina mbili.
Mm. Mm.
Okay.
Kuna mwanamke namuona malaika na kuna mwanamke namuona shetani.
Mhm. Mhm.
Umenielewa?
Okay.
Ndio.
Yaani kuna mwanamke nikikutana naye naona nimekutana na sampuli ya malaika,
Ya malaika.
Mm.
Yeah.
na kuna mwanamke nikikutana naye naona nimekutana na sampuli ya shetani. Na hiyo yote inatokana na cha kwanza ni tabia.
Okay.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Tabia, mienendo, umenielewa? Kuna wanawake tunakutana nao mpaka tunajiuliza, hivi Mungu alikuwa anamuumbia wapi huyu mwanamke?
Yeah.
Mbona ni mstaarabu? Mbona ni mnyenyekevu?
Mm. Maadili iko.
Mbona da mtoto suratul bububu, mtoto anavutia. Umeona huko?
Mafido bwana.
Mashallah.
Mtoto mashallah. Sasa njoo kwa mapaka la baa.
Eh.
Njoo sasa kwa hao mapaka au mashetani.
Au ndio wapi hao?
Ni kamzozo.
Hao ndo akina nani sasa?
Ai, che, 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 che. Hao ndio wale wanawake ambao wao kwanza ni don't care.
Mm.
Umeona? Kwanza sasa hivi wamehamia kwenye kuchonga shepu. Unajua wanawake wengi wanaochonga shepu wale ni mashetani.
Kwa nini?
Ni mashetani.
Mm.
Hiyo ni true story nakupa.
Mhm.
Wale sio watu wa kawaida. Hata kama ukimkuta ni mtu wa kawaida kashindwa na ushetani. Kwa sababu kwa nini anachonga shepu?
Mhm.
Sasa nataka tu kujiona yuko vizuri, yuko sexy na nini.
Yuko sexy wapi? Wanaoloa machongo mama. Watu wanaoloa machongo. Unajua chongo, mtu ana bibi wake mmoja huko ni mchongo yani, ana noma. Umenielewa?
Yeah.
Mimi kuna madem tunaona kabisa wameolewa na wana maisha mazuri.
Mm.
Hawana hivyo vitu ambavyo wao wanahisi ukivifanya ndio unaolewa au ndio unakuwa na maisha mazuri.
Hamna shepu, hamna nini.
Umenielewa?
Kwani unadhani watu wanaochonga shape ni kwa sababu wanataka kuonekana hivyo na watu ambao wanataka kuwaoa?
Wale si mashetani, wale ni mashetani wanachonga shape ili wawe katika satanism, yani ushetani. Ule ni ushetani kwa sababu ni ushetani na upumbavu na ujinga ndani yake, yani kwa sababu wewe huwezi kwenda kuchonga shape ili iweje?
Mm.
Alafu ubao wanachonga shape, wakishachonga shape inakaa sawa.
Mm.
Ukiwavua nguo nakutana na ramani ya Afrika au ya dunia ya wana mamichirizi. Umeona eh? Sasa ina maana gani? Wakati mimi na kampenzi changu Mariam Ndala mbili huko nakula hiyo mafuta yake baby care hiyo, au anakula hiyo mafuta yake ya mboga na nawiri hivi.
Ya nazi.
Au ya nazi. Umeelewa? Kwa kuna vitu sometimes wanafanya kwa sababu ya kuonekana lakini havina maana. Na ndio maana unaona hawaolewi, hawapendwi kwa sababu ya
Unadhani wote ambao wametengeneza hizo shape hawaolewi kwa sababu ya kufanya hivyo?
angalia 95% ya watu waliochonga shape duniani wanafanana na mashetani. Hata nuru zao, hata mionekano yao wanaogopesha fulani.
Shetani anafananaje?
Tofauti, yani ukikutana naye tu yani kuna namna unamuona ni mtu wa ajabu. Tofauti na mtu ambaye amezaliwa na bodi lake la kuvutia. Unajua mwanamke aliozaliwa vile huwaga anavutia wanaume. Ila mwanamke aliyojitengeneza ni kuna namna ukikutana naye yani unaanza vipi? Kwa sababu wewe hauwezi ukawa na mwili ambao hautetemeki.
Something is not right.
Eh?
Hautetemeki, una mwili tu umekaga tu hivi.
Mafido. Kwa mwili lazima utetemeke.
Sasa
Ah,
Water, water.
hamna.
jamani.
Sasa sisi na walimwengu tunavijuaga hivyo vitu.
Sawa, sasa kwenye hizi harakati zako za kimaisha, umetutajia sampuli za wanawake wawili, si ndio? Au wote umeshawahi kukutana nao?
Yeah, wote nimeshakutana nao.
Na maisha yalikuwaje?
Kipindi na date na Malaika nilienjoy kwa sababu yani nilipokutana na huyo mtoto mmoja nilienjoy sana. Umeona? Sema sasa na yeye akaja kujimix na mashetani.
Akajichanganya.
Mashetani wakamlokota.
Yeah.
Wakanipeperushia ndege wangu. Sema nikaona hamna noma. Kawa napambana tu katika life. Unajua mapenzi yanaumiza sana tu. Unajua tunacheka, tunafanya kila kitu, lakini mapenzi yanaumiza kama yanakuja kwenye maisha yako afu sio wakati sahihi.
Okay.
Mimi kipindi na haso nilipata bahati ya kuwa na mwanamke mzuri.
Okay.
Na akawa pia naye ana matumaini kidogo na mimi. Lakini tuliishia barabarani kwa sababu yeye alishindwa. Alishindwa kuamini kwamba kesho yangu itakuwa nzuri.
Yeah.
Umeelewa hicho kitu yetu? Mimi nilikuwa nakaa mageto. Sasa mimi kilichokuwa kinanifanya mimi naona ni noma ni pale ambapo mimi nilipokuwa nampa 500 au nampa 1000 namtuma dukani akachukue mkate nusu tule, anakuja na 20,000. Kuna baba amekutana naye hapo na kanisalimia nimempa 20,000.
Amependa salamu.
Okay.
Yani salamu wewe ameuziwa salamu yani. Mimi nikawa naona hamna noma. Umeona? Ikafika mahali marafiki zake akawa wanamwambia wewe ni mzuri, unakaa hapa na huyu, hamna chochote unachofanya nini, wewe ni mzuri. Wakaanza kumpeleka saluni nini, kumtengeneza manywele nini, umeona? Mimi sikufiche katika maisha yangu, katika kitu ambacho namwambiaga Mungu anisamee na sitokaa nikirudie. Mimi nishawahi kwenda kumsubiria mwanamke wangu guest kuanzia saa 4 mpaka saa 2 asubuhi yani. Niko hapo tunasubiria atoke yani.
Atoke.
Na akatoka, nikamwambia mama, sasa tugombani, twende. Nikampeleka nyumbani, tukampikia chai, mama kaoga. Ni mke, sina uwezo, sina option nyingine kwamba hichi ndo nilichokuwa nacho anko.
Ilikuwaje kwaje ukafikia hapo?
Yeah, kwa kweli.
Unajua hii?
Yani unajua life,
Hey.
Yeah.
unajua ndio maana mimi naambiaga vijana usiwe na mahusiano wakati unajitafuta. Unajua nilikuwa naumia, naona sina mwanamke mwingine, sina option au vipi anko?
Yeah.
Huyu ndo aliokuwepo.
Yeah. Unaona ndo huyo huyo.
Ndo huyu huyu, bora nikubali maumivu lakini nisikubali kumpoteza.
Yupo kumpoteza, yeah.
Umeona eh? Ambao ni ujinga.
Kweli kweli.
Yani ni ujinga kwa sababu kwa vile nilivyokuwa ile energy niliyokuwa natumia kwake sasa hivi ungekuta niko mbali kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Kwa mimi nilienda nikamsubiria na nikaona kabisa pale wanatoka. Umeona? Huyu hapo nikamchukua mke wangu nika separate naye.
Kashakuja na walau.
Hamna hela wala nini. Mimi nilichokuwa nawaza hata sio hela. Mimi nawaza tu kwamba one day yes tu mambo yatakaa sawa.
Atakaa sawa na nitaendelea kuwa naye.
Umeelewa? Lakini kipindi hiyo kuna mabraza walikuwa wananiambia sikiliza, wewe unataka ukae ghetto peke yako, mfukuze mwanamke. Mimi nikawa naona wachawi. Kumbe wale walishaona kwamba huu ni mzigo mkubwa umebeba.
Ndo anayekutoa kwenye reli, sawa.
Sasa Manfido hapo hivyo umeshatoka na Mamsi, si ndio hivyo?
Yeah.
Ametoka guest, si ndio? Mmerudi home. Alikuwa naye natamani nijue maneno yake ya mwanzoni mwanzoni aliyokuwa anakuambia ni yapi?
Yeah, alikuwa anakuelezeaje?
Yaani mimi kumuonesha kwamba niko ash papi, kwamba sina noma. Nilikiosha.
Na nikakiishi nacho. Yaani sikuwaza, yaani kumaanisha kwamba mimi ni ash papi, yaani kwamba mimi sina noma. Umeelewa?
Mafido,
Yaani nikamaanisha tu kwamba mimi sina noma.
Hiyo hiyo
yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Hamna noma. Umeona?
Yeah.
hiyo
Lakini kumbe yeye tayari alishaingia kwenye ushetani.
Mm.
Mwisho wa siku wale marafiki wakamshauri, wakaendaga wakamweka bondi Dubai milioni 15.
Mm. Eh?
Walimweka bondi Dubai, walienda wakamuuza, akawekwa bondi. Umeona alivyowekwa bondi akawa na posti nini, unajua maisha mazuri. Lakini yeye siku mimi nikapata namba yake nikawa na chat naye.
Maisha ya Dubai.
Mm.
Akanambia katika kitu najutia kwenye maisha yangu ni kutaka maisha mazuri ya haraka. Kwa sababu ananiambia huku kwa siku naweza nikalala na wanaume 20. Umeelewa?
Yeah.
That's bad.
Hivyo milioni 15 alafu ile la Dubai mpaka ije irudi.
Sio leo.
Anakwambia ni hapa mpaka nimalize hii pesa. Ni noma. Sasa au maumivu ndo ananijengaga mimi, unajua. Sometimes unajua mimi watu wanajuaga nachukia wanawake.
Mm.
Mimi sichukii wanawake, mimi nachukia tabia za wanawake.
Mm.
Wanawake wengi wana matabia mabovu. Umeelewa? Wanawake wengi wana ushetani ndani yao.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Ndio maana mwanamke yuko tayari kumsaliti mume wake kwa sababu ya chips kuku. Mwanamke anamsaliti mume wake kwa sababu ya lifti.
Yeah.
Unamfungulia mwanamke duka, anaishi na mteja. Mambo style uaminifu hizo.
Uh-huh.
Umeona?
Mm.
Bora umfungulie Uturuki.
Kwa ni ya, kwa kuna vitu vingi tunaangalia kwenye lifestyle, tunaangalia namna ya kuweka sawa.
Eh? Mm. Mm.
Ndio maana mimi sasa hivi nimekuwa mkombozi wa vijana. Yaani mimi nikimkuta mtu ana miaka kijana ana miaka 18 mpaka 35 haruhusiwi kuwa na mahusiano na mwanamke mpaka kwanza atimize baadhi ya ndoto zake. Umeelewa? Kwa sababu wewe huu ni ujinga unafanya. Kwa sababu wanawake hawana shukrani.
Mahusiano na ndoto hayaendani.
Wanawake hawana shukrani. Mwanamke unamfanyia vitu 100, anaamka asubuhi hakutaki. Hataki kujua wewe umepanga nini kuhusu yeye.
Haieleweki.
Mwanamke anaamini ndoa ya leo. Yaani mwanamke siku anaolewa ndo siku anaamini anaolewa. Lakini taratibu hizo haamini. Ndio maana mwanamke ni rahisi kumtukana fundi nguo wa nguo zake za harusi kwa sababu anamchelewesha kwenye harusi.
Mpaka siku ya ndoa.
Lakini sisi, mimi fundi anaweza kuniambia bana, kitambaa chako bana kimeungua moto. Nikamwambia sasa tunafanyaje fundi?
Tunafanyaje hapo?
Ili tufix hili jambo. Yaani kabisa ni kwamba si Hispanic. Lakini mwanamke
Amne.
Kwa hiyo leo Mafido jamani. Kwa hiyo Fido, sasa ukiachana na hiyo situation ambayo wewe ulikutana nayo kuhusiana na wanawake ambavyo walikutreat na nini, upo kwenye mahusiano kwa sasa hivi?
Mimi sina mpenzi. Sina mahusiano.
Kwa nini?
Sina mahusiano kwa sababu nawajua wanawake.
Mm.
Kwa hiyo inanichukua time sana. Ila na marafiki zangu ambao wananitunuku na wanangu ambao ni ash papi.
Mm. Ah, okay, mnatunukiana.
Tunatunukiana sababu haya matatizo siko nao peke yangu. Yani haya sio matatizo ambayo niko nao mimi peke yangu, hapana.
Mnapeana pole.
Ni matatizo ambayo tuko wengi kwenye jamii ambao hatunaga mahusiano.
Eh.
Unajua kwenye maisha kuna muda unakutana na watu ambao wako kama wewe, wanasikilizia ule mzuri wao na wewe unasikilizia mzuri wao. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwenye safari ile, tukifika mbele kila mtu akipata wa kwake inakuwa ni ash papi.
Mm.
Sasa Man Fido, hiyo staili kama hiyo kweli.
Yeah. Sasa hiyo si style uaminifu.
Hiyo unajua mbeleni mtoto wa mtu anaweza akafall in love.
Aka fall in love, yeah.
Yeye mwenyewe kuna namna anajua. Yaani kabisa anajua kabisa kwamba yeye mwenyewe anamwambia ukweli bana. Wewe kama unavyoniona bana, mimi mwenyewe hapa ni uongo. Ila mimi na wewe uongo, na wewe mwenyewe nakuona ni uongo. Lakini ni wewe ni mwanangu, umeelewa?
Tuishi. I say.
Unajua sisi tunajikosea kwa sababu tulishakosea. Sio kwa sababu tunaendelea kukosea, hapana, sisi tulishakosea. Kwa hiyo inabidi tuishi tu kwenye taratibu.
Mm.
Na ndio maana mimi vijana nawaambia wasije huku. Hii sio life. Unajua hili tunaishi tu kwa sababu tumelizoea, lakini sio maisha.
Yeah.
Umeelewa? Na ndio maana mimi naomba kijana pambana, komaa upate, sababu maskini unazalilisha.
Mm.
Komaa, yani kuna stage mwanaume ukifika una kila kitu chako, wanawake wanakuja wenyewe.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Lakini ukichanganya mafanikio na mwanamke utoboi.
Kwa hiyo nadhani kwamba wanawake pale ambapo utafika kwenye stage yako ya mafanikio utakuwa na uwezo wa kuchagua kwamba huyu naweza kwenda naye, huyu siwezi kwenda naye, au yeye mwenyewe anaweza.
Yeah. Mwanaume huwa hachagui mwanamke.
Mm, mm.
Mwanaume hachagui mwanamke.
Okay.
Mwanaume anaamua huyu Haijalishi ana mapungufu gani, ila lazima kwanza uwe mdogo.
Okay.
Unajua duniani watu wanaenjoy ndoa ni wanaume waliooa wanawake wadogo. Wanaenjoy kuliko wanaume wote duniani.
Okay. Kwa nini?
Kwa sababu kuna muda ule mke wake anakuwa mdogo wake, kuna muda mke wake anakuwa mtoto wake, kuna muda mke. Sasa mfano mimi nimekuoa, wewe unaweza kununa. Wewe mimi sasa hivi hapa kweli ndani tu ndani nimekukasirisha, wewe utanuna. Wewe utachukua simu utaingia zako live, mambo yako itaendelea.
Yeah.
Ina maana hapo kuna vile vichocheo vya mapenzi sasa kupata.
Utaanza yeah.
Lakini kitoto mara umetoka zako kwa mara kimenuna kishageuka hicho hapo.
Ah, Mafido.
Unakiona tulia basi.
Kuna saa unakula, afu ndana zangu zimekatika. Una enjoy yani. Hapo unaona ulipoondoka. Nimefua nguo, yani anakupigia unaona ulipoondoka. Nimefua nguo, nimefanya, yani anakueleza vitu vyote alivyovifanya. Ile ndio inatengeneza ile passion na ile energy ya ndoa. Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Sasa wewe mtu mzima, kweli uko serious, unajua kujipangilia, ukija babangu chakula hiyo hapo.
Kila kitu kimekaa
Umekaa zako kwa hiyo
Kwa hiyo wanaume mnapenda heka heka.
mahali pake.
sisi hamna, kuna movement za ambazo unaweza kuzipata ukiwa umeoa au ukiwa umeoa mtu mdogo unazipata na kufanya una enjoy.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ukimuoa mtu ambaye umelingana naye au amekuzidi umri ni ugonjwa, kwa sababu anakuwa anakupa depression.
Kwa nini?
Kosa dogo kwake ni kubwa. Unajua mtu mzima kosa dogo kwake ni kubwa. Sasa imagine mi Papa Mafido ni mkubwa, kosa kwangu ni kubwa, alafu bado kwa mke wangu ni kubwa. Hapo napata depression. Ndio maana unaona watu wengi hawaenjoy ndoa zao.
Huku.
Umeelewa anko?
Aise.
Umeelewa anko?
Nakusikia.
Hiyo ni true story kutoka kwa ulimwengu.
Ila unajua hata pia ukiangalia washua ambao wametulia na watoto, mambo sio mengi.
Yaani hamueleweki. Maana waliotulia na watu wazima wametulia.
Yeah.
Sasa hizi walio watoto wadogo wametulia.
Unajua kitu kinachonivuruga pia sasa hivi vijana wengi wanasemaje, yani kuliko nikae nina date mtoto 2000 sijui, bora nitafute mtu wangu hapa ambaye amenizidi umri, ambaye anajua nini ambacho
Anataka.
tufanye maisha.
Yani automatic mwanamke, kwani sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka mingi tu.
Mingapi?
Mingi.
Sisi tuko Tanzania, nchi ya
Kweli.
20 plus, 20,
uhuru.
Mingi.
nini wanasemaga nini? Wanasemaga nini ile above nini sijui.
No, niko hapo kwenye 20s. Hapo
20.
Mid 20s.
hapo. Yeah.
27 umefika?
No.
Pambana kabla hujafika kwenye 27 uolewe, kwa sababu usipoolewa ni kamzozo.
Bwana Mafido, watu wameolewa na miaka 34, mbona unaanza kukatisha watu tamaa?
Sasa wale wanaolewa na miaka 34 hawanaga ladha, hawanaga ladha. Yaani kuna ile ladha, nimekwambia kuna ile ladha. Mambo ya kuchikuchi otahe, lazima mmoja awe mdogo.
Yeah.
Unajua kuna ladha ukitaka kuipata kwenye ndoa lazima uwe mwanamke ambaye ni mdogo.
Yeah.
Sasa mimi si nitaolewa na mtu mwenye miaka 50.
Unaona mimi leo hapo kabla sijaja nilikuwa niko na rafiki yangu wakati na Bolt. Katika kusearch nikamwona bingwa magari, brother bingwa magari. Ukimwangalia bingwa magari na mwanamke wake ni wa hivi. Ukimwona bingwa magari na mwanamke wake ni hivi. Unaona sasa ana enjoy
Sasa na mimi nitaolewa na mtu mwenye 50 miaka.
nini 50 nini miaka una enjoy tu.
Sasa ndio maana nakwambia.
Hata ukiona mwana sikiliza, mwanaume azeeki. Hiyo ni true story.
Si ndio maana mimi nakwambia mimi nitaolewa nikiwa mdogo, miaka yangu hiyo, alafu mwanaume akiwa na miaka 50.
Basi.
Sasa ndio utaenjoy sasa hiyo ndoa.
Ndio hiyo ninayotaka sasa hiyo.
Sasa ndio nimekwambia ukifikisha miaka 27 hujaolewa, imelala hiyo.
Hiyo imeisha.
Hiyo.
Sasa aise, humu ndani bana stories zishakuwa nyingi
Baba Mafido.
Yeah.
tayari.
Baba.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.